Mila, kuna mradi kule Kilumbi, kuna mradi kule Kipili, kuna mradi wa makazi, kuna iko mradi mingi. Tuendelee kuifuatilia. Lakini nitoe taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba juzi waziri wa maji alitupatia taarifa kwamba yule mradi ambao ulikuwa umecheleweshwa kwa sababu za uviko, wakandarasi kutoka India wameshafika nchini. Walichokuwa wanasubiri ni approval ya fedha, matumizi ya fedha kutoka serikali ya India ambayo itapatikana mwezi huu. Waziri amealikwa India kwenda kusaini ili wa approve. Kwa hiyo mwezi wa pili wakisaini mkataba mwezi wa 12 wao wanapewa muda. Kwa mwezi wa pili ile mradi utaanza kuja. Swala la umeme, taarifa nilionayo ni kwamba vijiji 8 vilivyokuwa vimebaki mpaka mwezi wa 6 mwakani vyote vitakuwa vimepata umeme. Kitakacho kimebaki ni ile jazia jazia na umeme wa vitongoji. Mawasiliano, Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi mwezi Juni mwakani hakutakuwa na kata ambayo haina mawasiliano ya simu. Kitakachokuwa kimebaki ni maboresho tu, kwa sababu kuna kata nyingine unakwenda kama Kisanga, unakuta pale Kisanga mjini kuna mawasiliano, lakini ukienda Mwamayunga na Ndandani kule kuna mawasiliano. Kwa hiyo ni maboresho, lakini angalau kata hiyo inakuwa na ni kata chache sana nchini ambazo zina mawasiliano kila kata. Ni kata chache mno. Kwa hiyo tuko vizuri. Kuhusu kupunguza eneo la hifadhi, bado Mheshimiwa Mwenyekiti nafuatilia. Mimi ndio nilimuuliza Waziri Mkuu bungeni wakati wa maswali ya papo kwa papo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika nchi kuna shida ya migogoro ya mara kwa mara kati ya wananchi na hifadhi zetu za maliasili. Lini migogoro hii itaisha? Hasa hasa nikamtajia Sikonge kama mfano. Akasema basi tutaunda kamati ya wataalamu ya wizara zaidi ya 6. Na kweli waliunda, na baadaye ikawa ni kamati ya mawaziri. Na mwezi uliopita walikuja mawaziri hapo. Wametuachia kama vijiji 7, lakini bado namwambia waziri wa maliasili kwamba vile vijiji 7 waliotuachia bado havitoshi. Eneo letu sisi tunahitaji eneo kubwa zaidi. Lakini sisi ni wahifadhi wa asili. Kwa hiyo sisi hatutaki eti tuachiwe maeneo ambayo kwa mfano ni ushoroba wa wanyama, maeneo ya kuzalia wanyama, au maeneo ambayo yamehifadhiwa na miti maalum. Hapana. Tuachie maeneo ambayo yamepungukiwa na sifa za kuhifadhiwa, na yapo mengi. Kwa hiyo nadhani wataalamu watachakata kwa kusaidiana na waheshimiwa madiwani. Mimi nilikuwa nasema kwamba tunaendelea kufuatia swala hilo, na ninaamini kupitia mawasiliano yangu ambao mimi huwa napenda kutumia busara zaidi kuliko kumshika waziri basi mpaka waziri anakosa raha. Tunakaa naye, tunazungumza, namweleza jambo, analielewa.